Umpende mke wako tena umuhudumie, hilo ndio shamba lako wapaswa ulilimie. Kashasema Mola wako na mimi nikuambie, wote tuseme mashallah ziende kwa Isra. Assalamu alaikum, kwa jina lake Jalia. Salamu na wasalimu nyote mulohudhuria. Leo ni jambo adhimu, jambo limeshatudia. Wote tuseme mashallah ziende kwake Isra. Jambo tulilisubiri hatimaye limefika. Allah kalitia kheri na nyingi zake baraka. Mambo yameshanawiri bila wasina mashaka. Wote tuseme mashallah ziende kwa Isra. Hapa nikisema hongera Isra Alhadi, Allah kujaze kheri, ukumbi mzima nataka nisikie hiyo vitu, au sio? Twende. Hongera Isra Alhadi, Allah
Akujaze kheri,
hongera Isra Alhadi, Allah
Allah akujaze kheri.
Sikiliza kwa makini, leo ninakueleza, ndoa ni nusu ya dini, wewe umetimiza.
Asante, shukran
Hii ni kubwa thamani kwako umeiongeza.
ya Rabbi.
Hongera Isra Alhadi, Allah kujaze kheri. Umpende mke wako tena umuhudumie, hilo ndio shamba lako wapaswa ulilimie. Kashasema Mola wako na mimi nikuambie, a'udhu billahi minash shaitani rajim wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Hongera Isra Alhadi, Allah
Jaze kheri,
hongera Isra Alhadi, Allah amjaze.
Allah
Emnipe Msimbazi wapi unaupeleka? Umpende mke wako tena umuhudumie, hilo ndilo shamba lako wapaswa ulilimie. Katika ishara zake Mola wetu Subhana ametuumbia wake ili tupate sakina, yani kwao tutulizike ili tuwe wa maana. Hongera Isra Alhadi, Allah jaze kheri.
Allah kujaze kheri.
Mwite majina mazuri yote yanayovutia, mke wangu wa halali la azizi maidia, au unamwita hani ayuni maiswiti hati, wendo wangu wa ubani wallahi sikuachi.
Asante. Tuje waungwana, tuje. Njoni, njoni, njoni.
Umwite majina hayo farzi na achomoki.
Njoni, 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 njoni.
Nimekuja hapa nimeambiwa kwamba Isra maliza tu anaumwa. Sasa ugonjwa anaumwa mimi mwenyewe siufahamu.
Lakini nataka ugonjwa tuumwe wote. Nikisema anaumwa ya Isra sijui anaumwa nini, tuumwe wote. Anaumwa ya Isra sijui ana hospitali amepima gonjwa halionekani,
Sijui anaumwa nini,
Haya Isra.
chekapu mwili mzima chochote hawakioni, si malaria si homa, litakuwa gonjwa gani? Anaumwa ya Isra sijui ana
sijui anaumwa nini,
ikasikika kauli daktari akiongea, kutokana na yake hali akatibiwe India. Alipofika India akavianza vipimo, dripu zilikuwa mia, wakamchoma sindano, wakajaribu kila njia, lakini gonjwa halimo. Anaumwa ya Isra sijui ana, kumbe anaumwa mahaba, dawa yake Farzina.
sijui anaumwa nini.
Kumbe anaumwa mahaba, dawa yake Farzina, na yeye ndo yake tiba, dawa yake kumuona. Isra kumwacha Farzina hawezi, hawezi, hajafosiwa na mtu, amempenda mwenyewe, moyo ndo ulithubutu ukamchagua yeye. Raha ya chuma ni kutu, achazikwe na yeye. Isra kumwacha Farzina hawezi, hawezi. Karogeni kwa sangoma, uchawi mafundo saba, kwa Farzina kashaza maendo jini mahaba. Isra kumwacha Farzina hawezi, hawezi. Moyo umemkubali, hisia zimeridhia, awe wake wa halali, jimbo kujimilikia. Hata wakimshauri hawezi kumuachia. Isra kumwacha Farzina hawezi, hawezi. Bwana na bibi harusi na wote mlioa, Allah awape wepesi maisha yenu ya ndoa, asiweze ibilisi ndoa kuitia doa. Allah kujaze kheri sie tunakuombea. Hapa mimi nakomea kuimba tena naacha, ila ninawaombea zao la kwanza mapacha. Ndo utulizane sasa, wala usitetereke, umepata Mombasa ni mzuri wako mke. Wote tuseme mashallah, asiyesema ana chuki.
Mashaallah, mashaallah,
Naomba nimalizie, na kwa kumalizia sijui kama nitakuwa na kera ama nitakuwa nafurahisha. Na imani wapo wanaofurahi, wapo niseme nisiseme, nimalizie nisimalizie? Kama wewe mwananchi basi sema mashallah. Yanga inaburudisha, inaongeza utamu, nyie Yanga inatisha mishipa ya damu.
Mashaallah. Haya.
Kama wewe mwananchi njoo mbele nikuone, hapiti mtu yoyote katikati kumechafuka, za chini wewe zilete, za juu anaziruka.
Wanakuja, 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 wanakuja. Haya, wenye mati hao. Wewe subiri, Fumau subiri, subiri.
Mwitemu minaletewa dola, jamani munaiona, tushamchukua Shabalala hata kama mkinuna.
Fumau subiri. Hiyo. Haya. Haya.
Kama wewe mwananchi emfurahi I know you are very enjoying to listening my poem. So for now I'm finishing all the news you time. Goodbye, I'm going, shall see you next time. Wajawa Allah, goodbye, I'm ending up. My name is Fumau, you can find me in YouTube. Thank you for listening me. For now I'm finished up. Allah wajaze kheri, sie tunawaombea. Jazakallahu khair.
Fumau, subiri hapo hapo. Kwa nini nimekupiga stop dakika moja? Unaona ulivyotaja hizo habari zingine, umekuja kutunzwa hela yenye rangi ya kijani kijani, si ndio? Na kanzu yako ulovaa ya kijani kijani, na kule juu pamepambwa kijani kijani, unaona? Kwa sababu gani? Huyu kijana alioa, babake mzazi ndo mwenyekiti wa mashehe na viongozi wa dini wote, wapenzi wa wananchi. Sijui umeelewa hilo? Hata kama hutaki hilo, najua mimi peke yangu hiyo. Utaniuliza wewe ni radi tu poa. Tena ukiniradi umenipandisha hivyo. Kwa sababu hata sijulikani. Ukiniradi umenipaisha, watu watauliza ndio nani huyo? Basi bwana wavyua kama wote. Nakuomba kitu kimoja. Nikupe kodi nyingine. Kuna waheshimiwa pale kwa wanatamani kuja kukutunza. Kamanda Muliro alikuwa anatamani kuja kukutunza. Sasa pita kama unasalimia tu, yani kama unasalimia huku unaondoka yani. Anzia pale kwa Al-Arabi mpaka kule unajua tu kuna waheshimiwa kina Owadi kule nini mpaka mwisho kule kwa mwakilishi wa Dr. Jodevi. Najua wewe pita kama unasalimia tu, hiyo kodi najua mimi peke yangu hiyo. Najua tu ukisalimia wengine watarekebisha, watafanya mambo, unaona hiyo? Hiyo ya kamanda hiyo. Safi sana. Ukifanya vizuri Mheshimiwa Mufti huwa anatulea na kutukubali vijana ambao tunafanya vizuri, lakini sharti kubwa tuwe tunajitambua. Ukijitambua basi Mheshimiwa Mufti atakuwa ni mpenzi wako, ni mlezi wako, ni mzazi wako.